Jamani, tusonge mbele sasa, maswala ya elimu kando, tuangazie maswala ya wanyama pori. Mtazamaji, kwa sasa Kenya ina hifadhi ya 4 kwa ukubwa wa ndovu duniani kutokana na sensa ya mwaka huu ya wanyamapori, huku idadi ya baadhi ya wanyamapori kama vile ndege wanaopatikana kwenye maji na chemchem za maji ikishuka. Sensa hii ya pili, mtazamaji, inaonyesha kuimarika kwa idadi ya vifaru vile vile nchini. Taasisi ya utafiti wa wanyamapori pia inapendekeza kuwepo kwa sheria ya kulinda maeneo ya kuhifadhi kwenye jamii kama vile anavyoarifu mhariri wetu Bridget Ngana.
Hapo.
Katika kipindi cha miaka 4, Kenya imeshuhudia ongezeko ya ndovu kutoka 36,280 mwaka 2021 hadi zaidi ya 42,000. Hii ikiashiria kuimarika kwa juhudi za uhifadhi wa wanyama hawa ambao viwango vyao vilididimia kutokana na ujangili unaohusishwa na pembe zao. Wakati huo huo, viwango vya vifaru pia viliimarika kutoka 1739 mwaka wa 2021 hadi 2102 mwaka huu. Nyati nao walipungua kutoka 41,000 miaka 4 iliyopita hadi 27,000, huku simba pia wakipungua kutoka 2589 hadi 2512. Idadi ya fisi ikiwa ni ile ile ya 5147.
That number is now the fourth largest elephant population in the savannas of Africa. Our population for both the white, black, and northern white have gone above the mark of 2,000. And that number puts Kenya now to have the third largest rhino population in the world.
Kulingana na taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini WRTI, njia zinazotumiwa na wanyamapori wanapohama zimo hatarini kutokana na shughuli za kibinadamu, na ni sharti njia hizi za mbuga ya Nairobi hadi Athi Kapiti, Masai Mara kwenda msitu wa Loita na Amboseli kuelekea Tsavo kuhifadhiwa.
One of those corridors is the corridor that links Nairobi National Park and Arthur Kapiti Plains. That corridor needs to be secured so that we do not make Nairobi National Park a big zoo. The corridor that links Masai Mara and Loita Forest, very important for the Mara because when it is dry, the wildlife normally move out of Masai Mara and they go to this forest.
Isitoshe, kaunti ya Taita Taveta ndio inaongoza na idadi ya juu ya wanyamapori, nafasi iliyoshikiliwa na kaunti ya Kajiado hapo awali, huku kupungua kwa ardhi ya hifadhi katika kaunti ya Kajiado kukihusishwa na upungufu wa wanyamapori.
That we need to recognize community conservancies as part of protected area so that we can increase the protected area in Kenya with what is recommended through the Kunming-Montreal biodiversity target of having 30% of the country conserved.
Ikilinganishwa na sensa ya mwaka wa 2021 ambayo ilikuwa ya kwanza kufanywa hapa nchini tangu uhuru, sensa ya mwaka huu iliangazia maeneo chache na ilifanywa kwa muda mfupi, huku changamoto ya fedha za kufanikisha shughuli hii ikiwa tatizo kuu.
This report is recommending is to enhance funding for wildlife research. We need to do regular counts because of the behavior of wildlife like elephants. Their intercalving interval is very high. We have recommended a 3-year cycle. Like the next census we are recommending to happen in 2028.
In 2024, it was 12 years since we hired game rangers and people who protect our heritage, the wildlife. It is then that I instructed my good friend Kanga, and we hired 1,500 rangers who today are doing a fantastic job looking after our heritage.
Sensa ya mwaka huu ni ya pili kufanywa baada ya ile ya mwaka wa 2021, na data hii serikali inataka kuzingatia katika mpangilio wake katika sekta ya uhifadhi na utalii. Data hii ni muhimu kwani ongezeko kwa shughuli za binadamu imeonekana kuwa tishio kubwa katika hifadhi ama uhifadhi hapa nchini. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.